Halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA inapoadhimisha siku ya walipa ushuru,
The award recognizes the taxpayer with consistent growth.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha Kimani Kuria amekariri kuwa wanapania kurekebisha pendekezo la KRA la kutoza ushuru bidhaa za watu wanaoingia humu nchini zilizo na gharama ya dola 500 kwenda juu. Usemi wa Kuria unajia baada ya lalama nyingi kutoka kwa Wakenya wakisema hii ni mbinu ya serikali ya kuwafukuza watalii wanaotaka kuja nchini.
See, this week has treated us to quite some news in our airports about the screening of goods that are worth more than $500. And I know many people have put KRA to task, saying that this behavior is primitive and maybe $500 limit is too restrictive. With consultation with the leadership of the National Assembly, we are reviewing this act with the remarks of Kenyans so that we make our entry points into the airport more friendly, more accommodative, so that we make Kenya the country that you're marketing out there, the best destination in the world.
Wakati huo huo, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u amebaini kuwa hakuna ushuru mpya ambao wameongeza, ila KRA inatekeleza sheria ya fedha iliyopitishwa bungeni. Haya yakijiri, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameahidi watalii kutoka Afrika kuwa hawatakuwa wanatozwa chochote. Siku za hivi karibuni Kenya imeorodheshwa kuwa miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki yanayofanya vibaya kwenye sekta ya utalii.
African can get on a plane to Rwanda whenever they wish and will not pay a thing to enter our country.
That the government has introduced more taxes and targets to charge additional taxes on personal effects of traveling passengers and visitors at the point of entry. Your Excellency, we have a formal process through which we effect changes to the tax registrations, usually through the finance bill.
Rais William Ruto kwa upande wake amewarai Wakenya kulipa ushuru, akiahidi kuwa ushuru wao utatumika vizuri. Hapa akiwashauri maafisa wa KRA kuwa wangwana wanapokusanya ushuru na kutowadhulumu Wakenya.
To elevate our customer service delivery standards by ensuring that our staff are properly trained and that they uphold the utmost integrity while engaging with our taxpayers, treating them with integrity, with dignity, courtesy, and professionalism. Your Excellency,
And that nobody should threaten KRA using their positions, using their connections, using their power for them to avoid paying tax. We must all pay tax. And once we are paid tax, let us demand from government that our taxes are used in the proper manner. They are not stolen, they are not corruptly used, they are used in the proper manner.
Lakini je, kulipa ushuru ni kujitegemea?
Everybody paid their bit, we would not need all the fiscal deficits that we have if everybody paid their bit.
Zablon Macharia, Undugu TV.